Asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Pastor Prisca nazungumza. Karibu sana kwenye kipindi chetu kinachoitwa Nguvu katika Neno, kila siku ya Ijumaa saa 4 kamili YouTube channel, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii utapata hapo kujifunza katika yale ambayo Mungu amekusudia uweze kupokea, utapokea na kuendelea kuimarishwa. Leo tutazungumza somo letu linasema kwamba jifunze kutenga muda wa kuomba. Jifunze kutenga muda wa kuomba. Maombi ni mazungumzo kati yako wewe na Mungu ili kuweza kupata mwelekeo katika maisha yako ya kiroho pamoja na ya kimwili. Tenga muda wako wa kuomba. Unajua, unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana. Unapoamka asubuhi, unajiandaa, unatoka, unarudi, ukasahau hata kumwambia Mungu asante. Lakini wakati huo kuna watu ambao wako hospitali wanapumulia mashine, wengine wanalishwa, hawawezi kwa chochote. Wanatamani Mungu angeweza kuwapa hata sekunde moja tu ya kuweza kufungua kinywa chake na kumwambia Mungu asante. Wakati mwingine unasema nikae mbele za Mungu kumshukuru kwa lipi ambalo amenitendea. Toka mwaka ulipoanza 2024 mpaka leo, nimekuwa na mambo mengi ambayo nimeyapitia. Mambo ya misukosuko, taabu, ziki, shida. Umekuwa huna utulivu ndani ya mwaka wote. Njoo nikwambie kitu. Maadamu Mungu amekupa neema ya kuwa hai mpaka siku ya leo, na pamoja na yote uliyopitia, hakuna kitu chochote ambacho kimeweza kuondoa pumzi ya uhai wako. Hilo jambo unapaswa kumshukuru Mungu. Inamaanisha kwamba pamoja na yote ambayo umepitia ndani ya mwaka mzima, ikiwa hata kama si mwaka mzima ni miezi michache, au hata kama si mwaka mzima, kuna jambo ambalo unaweza kupitia likaumiza sana moyo wako, likakufanya ukose tumaini na matumaini ya kuona kesho. Maadamu Mungu amekupa neema, unaweza kupumua. Tambua hata katika hilo Mungu alikuwa pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo una kila sababu ya kutenga muda wako na kumwambia Mungu asante. Asante kwa zawadi ya uhai, asante kwa pumzi yako. Asante Mungu kwa yale ambayo umeweza kunitendea na kunifanyia. Tenga muda wa kuomba, tenga muda wa kumshukuru, tenga muda wa kusemezana na Mungu, kwa sababu kadiri unavyomsogelea Mungu na kusemezana naye, ndivyo ambavyo Mungu anajenga ushirika na wewe. Usiende mbele za Mungu tu ukiwa una shida. Usiende mbele za Mungu tu ukiwa una uhitaji. Usiende mbele za Mungu tu ukiwa unahitaji kuponywa. Usiende mbele za Mungu tu ukiwa unahitaji kufunguliwa. Usiende mbele za Mungu tu ukiwa unahitaji Mungu aweze kukulipia yale madeni. Usiende mbele za Mungu kwa sababu una uhitaji wa kodi. Usiende mbele za Mungu kwa sababu una uhitaji wa kulipia fremu. Usiende mbele za Mungu kwa sababu kuna mahali umetuma CV zako na unahitaji Mungu akupe kazi. Usiende mbele za Mungu tu kwa sababu kuna vitu unavihitaji. Nenda mbele za Mungu kila siku, tenga muda wako, mshukuru Mungu. Hata siku ukiwa una shida, ukienda mbele za Bwana, mbingu zinakuzingatia kwa wepesi, mbingu zinakuzingatia kwa haraka, kwamba tayari huyu mtu ambaye tunakuwaga na ushirika naye amefika. Mungu anataka kuzungumza na wewe. Unapoanza kuzungumza na yeye kwa kumshukuru, kwa kumwabudu, kwa kumtukuza, ndipo unapoingia na ajenda ya kwako. Huwezi kwenda mahali una shida, unamhitaji mtu fulani, na unafika tu pale, pupu fulani yupo, yeye yupo. Ukifika, unajua nimekuja, nilikuwa na shida, mimi nasikia hapa, sijui kuna kazi, hapa sijui mnatoa mikopo, hapa sijui. Huwezi kuingia kwa mtu hivyo. Lazima unapokuwa una shida na uhitaji, hata ukienda kwa mahali kwa mtu, kuna namna ambayo kuna njia ambayo utapita mpaka kuja kufikisha lile hitaji lake. Huwezi kuwa una shida hata kama hujaenda ukamtumia tu mtu message, nina shida na kitu fulani, lazima yule mtu atakujibu sina. Lakini ukiwa na mahusiano na yule mtu hata ya kumsalimia au kuwasiliana naye, Huyu mtu atajua ni kawaida kumsaidia, lakini anaelezaje hizi shida? Na maana kama huyu mtu amekuja na hizi hoja, ngoja basi tuweze kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tenga muda wako wa maombi wa kuweza kuomba katika maisha yako kwa lengo la kujenga mahusiano na ushirika wako na Mungu. Kwenye kila eneo la maisha yetu, tambua tunamhitaji Mungu sana. Tunamhitaji Mungu sana ili kuweza kutupa mwelekeo katika maisha yetu ya kila siku, kila saa, kila dakika. Kwa sababu tunatambua ya kwamba katika maisha yetu bila yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo ina maana ni muhimu sana kuweza kutambua kwenye kila eneo la maisha yako unamhitaji Mungu. Hatufanikiwi kwa sababu tuna connection nyingi. Hatufanikiwi kwa sababu tuna marafiki wengi. Hatufanikiwi kwa sababu tuna nguvu, tunasoma, tuna uhodari. Tunafanikiwa, tunainuliwa, tunabarikiwa, tunaponywa, tunafunguliwa. Ni kwa sababu tuna mahusiano, tuna ushirika na huyu Mungu. Ni kwa sababu tunajua tunamhitaji Mungu katika maisha yetu. Mtu asiyeenda mbele za Mungu kwa kumshukuru, mtu ambaye hana muda na Mungu, mtu ambaye hatengi muda wake na Mungu, inamaanisha huyo mtu ana kiburi. Ana kiburi kwa maana kwamba anajiona kwamba yeye, yani anaweza. Unaweza ukawa una mali unaweza ukawa una fedha, una mali, una kila kitu cha mtu ambaye akikutazama anatamani kuwa na maisha ya kwako. Lakini kuna kaeneo ambako umekosa ambao unamhitaji Mungu. Fikiria kama una kila kitu unachokitamani, alafu ghafla ukaamka utembee. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Utazunguka. Kuna mahali pesa na mali zina ukomo wake, lakini kuna mahali ambapo mkono wa Mungu ambao si mfupi unaweza kufika juu ya maisha yako na kuweza kukufanya ukawa imara na kuinuka tena. Lakini maisha ya kuwa na mahusiano na ushirika na Mungu ni maisha ambayo yanakufanya unakuwa na amani. Ni maisha ambayo yanakufanya unakuwa na utoshelevu. Ni maisha ambayo yanakufanya yani malaika wa ulinzi wanakuzingatia kwa sababu una mahusiano na yeye na una ushirika na wewe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Marko 13 na mstari wa 33. Biblia inasema kwamba angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Kesheni, angalieni, fungua macho yako na utazame. Anasema kesha. Anapozungumzia kukesha, sio kukesha katika ulimwengu wa damu na nyama. Anazungumzia kukesha katika kuwa na mahusiano na ushirika na yeye. Unaweza ukawa umefumba macho umelala, lakini moyo wako, fahamu zako, akili zako una ushirika na Mungu. Hebu angalia katika maisha yako, ni wapi ambapo umepungua, unahitaji neema ya Mungu ya kuweza kukuwezesha kutenga muda na wewe ya kuweza kujenga mahusiano na Mungu. Lakini pia unapotenga muda kuwa na kuomba na Mungu, tambua kwamba maombi huwa yanazuia uharibifu katika maisha yetu. Maombi huwa yanazuia hasira za adui kwenye maisha yetu. Maombi ni chakula cha watoto wa Mungu. Unapotenga muda wako wa kuomba na Mungu, tambua kwamba maombi huwa yanazuia uharibifu. Wakati mwingine unaweza kuwa unapambana vita fulani kazini, kwenye biashara, kwenye eneo la elimu, kwenye mahusiano, kwenye familia, kwenye nini. Kwa hiyo unaposimama mbele za Bwana kwa ajili ya kwenda kuomba, inamaanisha kwamba umesimama katika nafasi yako. Na unaposimama kwenye nafasi yako kwa njia ya maombi, maana yake kwamba umesimama kwenye zamu yako kuzuia uharibifu usitokee kazini kwako, kuzuia uharibifu usitokee kazini kwako, kuzuia uharibifu usitokee juu ya familia yako, kuzuia uharibifu usitokee kwenye kanisa la Mungu, kuzuia uharibifu usitokee kwenye nchi yetu. Unaposimama kuomba, maana yake umesimama kuzuia uharibifu. Umesimama kuzuia hasira ya adui kuweza kukutenda madhara na kutenda madhara, ikiwa ni nchi ya Mungu amekupa neema ya kuombea nchi na nini taifa letu, kuombea familia, kuombea nini, unakuwa umesimama kwenye zamu yako kuweza kuzuia uharibifu. Habakuki ile sura ya 2 anasema kwamba nami nikatafuta mtu wa kuweza kusimama mahali palipobomoka, lakini sikuweza kuona mtu. Kwa hiyo ina maana usiposimama katika zamu yako katika kuomba kwa kutenga muda na Mungu, maana yake ile gepu inakuwa wazi, inakuwa ni rahisi adui kuweza kuwa na hasira na kuweza kusababisha uharibifu. Lakini unaposimama katika zamu yako kuweza kuomba, kuna watu walitakiwa kufa, wala watu hawatakufa.
Kwa sababu unapoomba unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini unapoomba kuna watu walitakiwa waamke wanaumwa, lakini wanaweza wakapona kupitia maombi yako. Kwa ni vizuri sana wewe kama mtoto wa Mungu, ni vizuri sana wewe kama mteule wa Mungu kuweza kutenga muda wako wa maombi. Jenga ushirika na Mungu kwa njia ya maombi. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka 22 na mstari wa 40 ya kwamba alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Nimesema kwamba maombi huwa yanazuia uharibifu. Maombi huwa yanazuia hasira ya adui kusababisha uharibifu katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika kazi yetu, katika kazi ya Mungu, katika taifa letu. Mahali popote unapokuwepo unakuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lakini pia maombi ni chakula cha watoto wa Mungu. Ni kama vile ambavyo samaki ameumbiwa kuishi katika maji. Samaki ukimtoa nje ya maji, maanake huyo samaki anakufa. Ndivyo ilivyo kwa watoto wa Mungu. Kwa maombi ni chakula cha watoto wa Mungu. Kwa sababu tunaomba, kwa sababu tunajua kwamba katika maisha yetu sisi hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo Mungu kutuwezesha, pasipo Mungu kututetea, pasipo Mungu kutupigania. Kwa hiyo tunaposimama kwenye zamu zetu katika kuomba, tunazuia hasira ya adui katika familia zetu, tunazuia hasira ya adui katika ndoa zetu, tunazuia kila mahali tunazuia, na Mungu anachukua nafasi ya kuweza kutenda. Kumbuka katika maisha kuna sehemu ya Mungu kufanya na kuna sehemu ya sisi kufanya. Ndio maana anasema kwamba ombeni bila kukoma, ombeni bila kukata tamaa. Kwa hiyo maombi huwa yanazuia uharibifu katika maisha yetu, katika familia, katika jamii, katika taifa na katika kazi zetu. Kwa Mungu akupe neema. Hata kama ni mtu ambaye unajua uko busy, unaamka saa 12 asubuhi, uko barabarani. Hebu amka kabla pale, tafuta hata dakika 5 tu, tafuta hata dakika 10 tu, piga magoti, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu ajili ya kukupa hiyo siku. Mwambie Mungu nakuhitaji wewe tena, tembea na mimi, ongoza hatua za miguu yangu. Usipokabidhi njia zako na mipango yako mbele za Bwana, maanake unamfanya Mungu asiweze kuingilia kati maisha yako kuweza kukupigania na kuweza kukutetea. Lakini pia maombi ni nyenzo na silaha ya watoto wa Mungu kwa ajili ya kupiganiwa na kutetewa. Maombi ni nyenzo na silaha kwa watoto wa Mungu kwa ajili ya kutetewa na kupiganiwa. Tunaposimama mbele za Bwana, kwa mfano kwenye kile kitabu cha Isaya 54 na mstari wa 17, Biblia inasema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Sasa ina maana kwamba hizo silaha zipo. Silaha za adui za uharibifu zipo. Silaha za magonjwa, silaha za mauti, silaha za kushindwa, silaha za hofu, kila hizo silaha manake zipo ambazo adui anazitengeneza. Kwa hiyo ina maana unaposimama kuomba wewe kama mtoto wa Mungu na unaposimama sawasawa na mapenzi ya Mungu, manake unatumia maombi kuwa silaha na nyenzo kwa ajili ya kupinga na kuharibu uharibifu wa adui katika maisha yako, katika familia, katika kanisa, lakini pia katika taifa. Kwa hiyo nikusihi katika jina la Yesu uweze kusimama katika zamu yako, uweze kuomba na Mungu ataonekana na kujidhihirisha juu ya maisha yako. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka 22 na mstari wa 40 ya kwamba alipofika mahali pale, huyu ni Yesu, aliwaambia kwamba ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo ina maana maombi ni nyenzo na silaha kwa watoto wa Mungu kwa ajili ya kutetewa na kupiganiwa na Bwana, lakini pia kuweza kuzuia uharibifu. Lakini pia unapoomba, nenda mbele za Mungu ukiwa umebeba imani ya kuweza kupokea kutoka kwa Bwana. Usiombe tu alafu ukaondoka, hapana. Unapojua una ratiba yako ya maombi, nenda mbele za Mungu, kwa sababu imani ni mikono yako ya kupokelea yale unayomuomba Mungu. Unapoenda mbele za Mungu, nenda ukiwa umebeba imani ya kupokea. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Marko 11 na mstari wa 24 ya kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea nayo yamekuwa ya kwenu. Kwa hiyo unaweza kukuta umeomba hilo jambo, umeomba, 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 lakini unapobeba imani ya kupokea lile jambo, itafika mahali hautaliombea. Kwa nini hautaliombea hilo jambo? Kwa sababu unapoliombea ndani yako utasikia kuna amani. Unaposikia kuna amani, manake Mungu amesikia na Mungu ameweza kujibu. Sasa unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru, kwa ajili ya kumtukuza, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Kwa hiyo ina maana kila unachokuomba lazima uwe na imani ya kuweza kukipokea. Lazima uwe na imani ya kukipokea katika ulimwengu wa roho, lakini pia kujidhihirisha katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa mfano, unamwambia Mungu nataka kufanikisha mwaka huu kuweza kujenga nyumba. Sasa unapoomba Mungu labda huna eneo, Mungu nipe eneo, Mungu nifanikishe, nipe fedha za kuweza kujenga. Sasa utajikuta ile jambo kuna kipindi unalibeba kwa mzigo sana, unalibeba kwa mzigo sana. Lakini kuna kipindi unajisikia ule mzigo umeisha, umekuwa mwepesi. Sasa kwa wakati huu unapojisikia ule mzigo umeisha ndani yako, haimaanishi kwamba uweze kukaa na kutulia. Ni wakati ambao unatakiwa kusimama kuanza kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kunipatia eneo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kunipatia fedha kwa ajili ya kujenga eneo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kufungua. Yaani anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Hiyo ndiyo imani. Kwa unapoomba unakuwa na imani ya kuweza kupokea kutoka kwa Bwana. Na usiombe tu alafu ukaacha. Watu wengi sana wana vipolo vya maombi, alafu imefika mahali wamechoka. Yaani ajue aliomba nini toka alipoanza Januari mpaka Desemba. Na ndio maana mwaka unapoanza ni muhimu ukawa na dayari yako. Andika mahitaji yako kusudi Mungu anapojibu unaenda unatiki, unaenda unatiki. Na inakusaidia kwamba siku ambayo unapitia ukiwa umechoka, kuna jambo umemuomba Mungu na unasikia labda umechoka, umekata tamaa, umefanya nini. Unapofunua ile dayari yako ukaanza kumshukuru Mungu na kumuinua Mungu, unapata tumaini jipya kuona kwamba kama Mungu aliweza kutenda na kujibu jambo hili, ninaamini kwamba hata mengine yaliyosalia Mungu anaweza kutenda na anaweza akajibu. Kwa hiyo unajikuta watu wengi wana vipolo vya maombi na imefika mahali wamechoka, imefika mahali wamekata tamaa, imefika mahali wanaona kama Mungu hajibu, imefika mahali pia yani wanaona kama Mungu sijui kitu gani. Lakini ni kwa sababu pia watu wengine yani wanapokuwa wanaomba hawajastiki sehemu moja, yani watu wamekuwa ni wazululaji sana. Hapa umefika kwenye madhabahu umeomba mtoto, Mungu hajajibu wala hajakwambia kama amekujibu, umeama, umeenda kukimbia sehemu nyingine. Ila sehemu nyingine umeenda kuomba sijui nyumba. Yaani umekuwa ni mtu ambaye huna utulivu mbele za Bwana. Nilizungumza kuhusu utulivu huko nyuma. Kwa hiyo unapojua kwamba hapa Mungu unataka kitu, ng'ang'ana, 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 simama katika nafasi yako kuweza kumuomba Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 24, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu na ni kusudi la Mungu juu ya maisha yako kukupatia hicho unachokiomba ili uwe na amani yako, amani iliyo na utoshelevu, amani iliyo timilifu. Kwa hiyo ni furaha ya Mungu kuona kwamba tunaenda mbele zake, ni furaha ya Mungu kuona kwamba tunamuomba, ni furaha ya Mungu kuona kwamba tunamshirikisha mambo yetu ili Mungu aweze kututendea na Mungu aweze kufanyaje? Kuweza kutujibu. Sasa usichanganye kati ya tofauti kati ya kuomba na tofauti ya kulalamika. Kwa sababu kuna watu mtu akienda mbele za Mungu, yani anaenda mbele za Mungu hana hoja. Yani yeye akifika anaenda kwa sababu yani hey, ana mzigo, anafika pale analia we, analia we, akimaliza anafuta machozi anaondoka. Amina, amina. Hapana. Ukienda mbele za Mungu nenda ukiwa una hoja. Nenda kazungumze na baba yako, hata kama unapita mahali pagumu, mahali ambapo unaona akili zako na fahamu zako zimefika mwisho, lakini unapoenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu ukiwa una hoja, nenda mbele za Mungu ukizungumza naye. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo ya kwamba njoni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami niwapumzishe. Kwa unapoenda mbele za Mungu unapata pumziko, lakini Mungu anakujibu maombi yako ili furaha yako iwe timilifu. Lakini pia jambo lingine, omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini pia omba kupitia neno lake. Ndani ya mapenzi ya Mungu manake ni unaomba kupitia neno lake. Lakini pia omba kupitia jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 7 ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Omba sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu. Omba, kubali anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu. Kwa hiyo ina maana ili uweze kupokea kile kitu cha Mungu, angalia hitaji unalolipeleka mbele za Mungu na kile kitu ambacho unakiomba. Bwana asifiwe. Kwa angalia hivyo, omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndani yako jaza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zako. Lakini pia nenda mbele za Mungu kwa moyo ulio wazi na ujue kwamba unataka nini kutoka kwa Mungu. Nenda mbele za Mungu ukiwa na moyo ulio wazi. Usiende mbele za Mungu ukiwa una safari ndefu ya kuzunguka zunguka.
Nenda mbele za Mungu ukijua unataka kitu gani. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6, neno la Mungu linasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru Mungu. Nimezungumza kwamba unapomuomba Mungu lazima uwe na imani ya kuweza kupokea kutoka kwake. Mojawapo ni kwamba unapokuwa na mzigo wa kuombea lile jambo, unaposikia ule mzigo umeisha, usiliache, yani usilibwage chini. Anza kumshukuru Mungu, anza kumtukuza Mungu, lizingire ile jambo kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu, naamini utatenda, naamini Mungu utajibu, naamini Mungu utaonekana, naamini Mungu utajidhihirisha. Yaani usiombe tu afu ukaacha maombi yako hewani, umeomba, Mungu amejibu, hajajibu, umeliacha hapo. Utatembea katika hali ya kuchoka, kukata tamaa, na mwisho wa siku utaona kama mwenyewe ndo haya katika wokovu. Sasa utakuwa umeokoka, unaomba na huku na njia zako nyingine unazozitumia, alafu siku unasimama kutoa ushuhuda, unasema ni Mungu ametenda, kumbe una njia zako nyingine ambazo ulienda kuzitumia, alafu unapita kwa mlango mwingine. Lakini pia vitu vya kuzingatia unapotenga muda wako wa maombi. Chochote unachokitaka kukifanya au kukitenda, ikiwa ni malengo yako umepanga mwaka huu au hali yoyote unayoipitia katika maisha yako, tambua kwamba vinapatikana kwa njia ya maombi. Ikiwa kuna vitu chochote ambacho unataka kukifanya au kukitenda au unakitarajia kutoka kwa Mungu, umepanga mipango yako mwaka huu, tambua hivyo vitu vyote vitafanikiwa tu pale utakapokuwa na ushirika na Mungu kwa njia ya maombi. Neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 7 na sura ya 7 ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo ina maana unaposimama kwenye nafasi yako kumuomba Mungu anakupatia. Tumeona kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 24. Anasema hata sasa mkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo ina maana chochote ambacho unajua umekipanga mwaka huu, chochote ambacho unataka kufikia malengo mwaka huu unapokuwa umeanza, hakikisha kwamba hicho kitu ni kweli umepanga, umeweka malengo yako, una maono nacho, lakini kiombee, kisukume mbele za Bwana, kiweze kupeleka mbele za Bwana, kwa sababu anasema tukiomba tunapokea. Lakini ili upokee ni lazima uwe na imani ya kuweza kupokea, lakini uwe na tunda la Roho ambalo ni uvumilivu wa kungoja mbele za Bwana. Kwa sababu kuna watu wengine wana tabia, yani anaenda leo mbele za Mungu, anataka leo leo Mungu aweze kumjibu, anataka leo leo Mungu aweze kuonekana. Hapana, sisi tunapoenda mbele za Mungu tumepeleka maombi yetu, lakini Mungu yeye ndo anajua tujibu kwa wakati gani na majira gani. Na unakumbuka Daniel aliweza kufunga siku 21. Daniel alifunga, akaomba, akawa anamtafuta Mungu. Lakini Biblia inasema toka ile siku Daniel alipoanza kuomba, Mungu alisikia maombi yake na akatuma malaika kumletea majibu ya maombi yake. Lakini wale malaika wanasema walipofika hapo katikati katika anga, mkuu wa Uajemi alizuia maombi yake. Lakini kwa sababu Daniel aliendelea kukaa katika uwepo wa Mungu, Daniel aliendelea kukaa katika hali ya kumtafakari Mungu. Wakati amemaliza yale maombi ya siku 21, hajaona katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho aliona kuna kitu kimefanyika, na malaika walisimama kumtetea pale katikati ya anga, kumletea majibu. Daniel hakuendelea kuishi maisha mengine ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Daniel alisimama katika zamu yake, akikaa katika uwepo wa Mungu, akikaa katika hali ya kumtafakari Mungu, akikaa katika hali ya kumngoja Bwana. Ndipo Daniel alipoenda kuletewa nini? Majibu yake. Kwa hiyo usiende mbele za Mungu ukaomba ukataka Mungu akujibu leo. Mungu asipokujibu leo, unaamua kwenda kwa mganga. Usiamue kwenda mbele za Mungu kuomba. Mungu asipokujibu leo, unaenda kwenye njia zako. Kuna wengine wameomba maombi yao na wakati malaika wanawaletea majibu yao, wanawakuta huko kwenye njia nyingine kabisa. Yaani malaika wanakuja wanakuletea majibu, wanakukuta umeshajichafua. Sasa jamani, Biblia inasema kwamba baraka za Mungu hazichanganywi na majuto. Wewe kama umeamua kutembea na Mungu, wewe kama umeamua kujenga ushirika wako na Mungu, wewe kama umeamua kujenga mahusiano yako na Mungu, kumbuka kuishi maisha ya utakatifu na usafi wa tabia. Wengine wanaweza kawa na tabia labda tabia nyingine zile za kuzini au kufanya nini, lakini mdomo wako pia imekuwa ni tatizo. Unafukuza malaika walio wema juu ya maisha yako. Yaani wewe kuongea matusi kitu cha kawaida, dharau kitu cha kawaida, yaani una zile tabia ambazo zinafukuza uwepo wa Mungu katika maisha yako. Unapokuwa umepanga mipango yako, ajenda yako, malengo yako mwaka huu, hakikisha unakaa katika hali wa usafi wa tabia, Hali ya usafi na utakatifu katika maisha yako, ili hata kama kuna malaika wanakuletea maombi wakukuta uko katika reli iliyo sahihi ya kupokea majawabu ya maombi yako, na sio kuishi kwa kujichanganya. Maisha ya kujichanganya sio mazuri. Mungu anasema ukiishi maisha ya kujichanganya, mara moto mara baridi, Mungu anasema hapana, hata kuwa upande wako kuweza kukutetea wala kuweza kukupigania. Lakini pia jambo lingine, unapokuwa unaomba, kuna wakati ambao kwamba kuna wakati wa kupewa kile ulichokiomba kutoka kwa Mungu. Kwa unapopeleka maombi yako mbele za Bwana, ni kama hivi umeenda kufanya interview, umepeleka CV yako, unasubiria muda wa kuitwa. Kwa unapoenda mbele za Mungu ni lazima uwe na muda wa kuweza kutulia mbele za Mungu, pia kuendelea kumtafakari Mungu. Na hiyo inatokana na mtu kuwa na hali ya tunda la Roho ambalo ni uvumilivu ndani yake. Ni lazima uwe mvumilivu katika kumngoja Mungu na kumsubiri Mungu. Unaweza kuwa umeomba kitu leo hii, lakini hicho kitu kwa sababu Mungu ana ajenda nacho, baada ya mwaka mmoja Mungu akakujibu kwa wakati huo, kwa sababu kwa wakati huo hilo jambo likija utakuwa umepevuka na kukua kiroho. Kwa hiyo kikija hicho kitu kitatumika sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu. Kuna watu wengi leo walisimama mbele za Mungu kwamba Mungu ampe mme, Mungu ampe mtoto, Mungu ampe biashara, Mungu ampe kazi, Mungu amfanikishe masomo. Lakini baada ya kupokea vile vitu, wale watu wakajisapia. Hawana muda na Mungu, hawatengi muda na Mungu, wako busy na maisha yao mengine wanaoendelea kuishi mahali hapa. Lakini kuna kazi umepewa. Unapoenda mbele za Mungu, tambua kwamba ni kazi ambayo umepewa kufanya. Kutafuta kazi, kutafuta yale ambayo ni mapenzi na makusudi ya Mungu. Unapokuwa na kitu cha kufanya, unapoenda mbele za Mungu, anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo ina maana Biblia inaposema ombeni, maana yake umepewa kazi ya kufanya. Anasema tafuteni. Kutafuta ni jukumu ambalo unapewa. Kwa hiyo kuna kuomba, kuna kutafuta, lakini pia kuna kufanya upande wako. Unapochukua hatua ya kwenda kuomba, inamaanisha utaweza kufanikiwa katika lile jambo ambalo umekusudia kuweza kulitenda. Lakini unapochukua hatua ya kuweza kuomba, maana yake inamaanisha kwamba umetambua uwepo wa Mungu katika maisha yako na kwamba wewe mwenyewe kwa akili zako hauwezi kufanya jambo lolote. Unajua kwamba chochote utakachohitaji katika msaada wa Mungu utahitaji, lakini si kwa nguvu zako wala sio kwa uweza wako. Utamhitaji Mungu katika maisha yako. Zaburi ya 37 na mstari wa 7. Biblia inasema kwamba ukae kimya mbele za Bwana nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Unapokuwa unaomba ni lazima uwe mvumilivu, ni lazima ubebe tunda la Roho. Usianze kuwakasirikia watu waliofanikiwa. Usianze kuwaona watu ni wabaya. Usianze kuwaona watu wanalinga. Usianze kuona siku hizi mtu anajiinua. Hapana. Haya maisha, ili uweze kufanikiwa, ni lazima uweze kupenda mafanikio ya mtu mwingine. Ndio maana Biblia inasema kwamba ukae kimya mbele za Bwana nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwae katika njia yake. Anasema usimkasirikie mtu anapomuona kwamba amefanikiwa. Ujue amefanikiwa kwa njia ipi. Wewe uko mbele za Mungu, umemwomba Mungu jambo, huna moyo wa subira, huna utulivu wa kusubiria Mungu akujibu kwa wakati na majira. Unatamani maisha ya mtu fulani, unaona kama sijui kitu gani. Biblia inasema usikasirike kwa sababu ya mtu aliyefanikiwa katika njia zake. Huyo mtu ambaye unatamani vitu vyake, unajua kafanikiwa kwa njia ipi? Unaweza kukumbuka hata maisha ya Ana. Ana aliishi na mke mwenzie anaitwa Penina. Biblia inasema Penina kwenye ndoa yake alikuwa na watoto na Penina alikuwa anamchokoza Ana. Ile hali ikamfanya Ana aonekane ni duni, ni mtu ambaye ni hajisikia vibaya kila siku. Lakini Hana, Biblia inasema mwaka kwa mwaka alienda mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba. Na kuna siku Mungu akaja kumtokezea kwa staili ya kwake. Mungu akaja akambariki na kuweza kumpatia uzao. Mungu alimpa Samuel. Kwa katika hali ya kutenga muda wa kumtafuta Mungu, ni muhimu sana kuweza kutenga muda wa kuweza kuomba na kuweza kumtafuta Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Methali, Methali 16 na mstari wa 3.
Biblia inasema kwamba mkabidhi Bwana kazi zako, mawazo yako yatathibitika. Biblia inasema mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Mungu ratiba zako zote, za wiki, za mwezi, za mwaka, mkabidhi. Unamkabidhi Mungu kwa staili ipi? Unamkabidhi Mungu kwa njia ya maombi. Unapoamka asubuhi, manake umetenga muda wa kuwa na ushirika na Mungu wako. Baba, nakushukuru umenipa siku ya leo. Asante kwa ajili ya familia. Mungu umetulinda mchana, umetulinda usiku kucha. Baba, asante kwa malaika wa ulinzi. Mungu, ninapotoka mahali hapa, ninakabidhi siku yangu mikononi mwako. Ratibisha mema ile siku yako ili Mungu aweze kuonekana na kuweza kujidhihirisha katika maisha yako. Lakini pia unapomkabidhi Mungu njia zako, Mungu atajifunua kwa jinsi ya ajabu na ya tofauti. Kwa hiyo nikutie moyo mtoto wa Mungu ya kwamba katika hali yoyote unayopitia, katika mapito yoyote unayokutana nayo, katika hali yoyote ambayo unasikia umechoka, umekata tamaa, kuvunjika moyo, sijui nini, hivyo vitu vyote ni sawa. Lakini Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka 18 ya kwamba inatakiwa, imetupasa kumuomba Mungu siku zote, wala tusikate nini? Tusikate tamaa. Na katika haya maombi imefananishwa na yule mwanamke mjane ambaye alikuwa anafuatilia haki yake katika kazi ambayo alikuwa hamjui Mungu wala hajali watu. Lakini Biblia inasema kwa sababu huyu mjane alijua haki yake mbele za Mungu ya kwamba akiomba atapewa, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo. Alienda, yani alikuwa anaomba mbele za Mungu, alafu asubuhi anaamka anaenda kufuatilia haki yake. Kwa hiyo ina maana amka, nenda mbele za Bwana muombe Mungu, amka asubuhi kafanye kazi. Nenda mbele za Bwana muombe Mungu, amka asubuhi nenda kwenye biashara zako. Nenda amka asubuhi muombe Mungu, nenda kwenye masomo yako. Kwenye kila hatua, kila dakika, mkabidhi Mungu kazi zako, mkabidhi Mungu kila kitu cha maisha yako. Mungu ataenda kuonekana na kwenda kujidhihirisha. Anasema sikio lake si fupi. Anasema sikio lake si zito, wala mkono wake si mfupi hata ushindwe kukufikia mahali popote ulipo. Niko mahali hapa sahi, lakini ninapozungumza mahali hapa, Mungu anaweza kukugusa, Mungu anaweza kukuponya, Mungu anaweza kukufungua, Mungu anaweza kukuweka huru, Mungu anaweza kukutana na haja ya moyo wako. Tenga muda wa kuwa na mahusiano na Mungu. Tenga muda wa kuwa na ushirika na Mungu. Tenga muda wa kuomba na Mungu. Usiende mbele za Mungu ukiwa una uhitaji tu katika maisha yako. Mungu akubariki sana popote unapoendelea kunifuatilia, na kama utahitaji kuokoka, na kama utahitaji, tutamwambia mchungaji, nimesikia neno la Mungu, nimekufuatilia, nahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unaweza ukanitumia message kwa namba hiyo hapo, message ya kawaida, au unaweza ukanicheki WhatsApp. Niambie jina lako, unapatikana wapi, nitakupigia, nitakuombea. Mungu akubariki sana. Na wewe pia ambao umekata tamaa, umevunjika moyo, unasema nimeomba sana, nimengoja sana, nimezunguka sana. Usikate tamaa. Biblia inasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, usikate tamaa. Inuka, chukua hatua nyingine tena. Mungu upande wako atakupigania, atakutetea, atakupatia haja ya moyo wako, nawe ukauone wema wa Mungu katika nchi iliyo hai. Shalom, shalom.